Nataka kwa heshima nimkaribishe kiongozi wetu wa wengi kwa nyumba la Senate ambaye pia ni senator wa Kericho, Mheshimiwa Aaron. Aaron nani? Ni huyo na ametoka all the way from Samburu. Nimuona wendo? Kawanjikũ nĩ karageria. Ona getwo kagege. Getwo kagege nĩ mũriugaga nĩ kagege kanyu. Githĩ ti kanyu? Na nĩ Kawanjikũ na UDA. Mwathani amũrathime. Karibu mheshimiwa.
Asante Kimani Ichung'wah. Mheshimiwa Deputy President, Your Excellency Professor Kindiki, viongozi ambao wako hapa na wananchi wa Kiambaa, naomba niwasalimu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Mimi nimefurahi kuja hapa Kiambaa. Huyu mheshimiwa wenu Kawanjiku hajatupatia nafasi ya kupumzika wiki hii. Monday asubuhi alianza na message akisema, I hope unakumbuka Sunday tuko na promotion ya bodaboda na mama soko kule kwetu Kiambaa. Nikamwambia sawa. Tuesday asubuhi message ile ile, mpaka namwambia si ulisema ni Sunday sio leo. Sasa watu wa Kiambaa lazima ukumbuke kwamba wakati maneno bao na upendo kama ile walituonesha siku fulani ambayo tulikuwa tunahitaji marafiki. Sasa unajua Kawanjiku, ati Kawanjiku na nini? Sema liwe liwalo, inyeshe isinyeshe, kuwe na jua ama baridi, lazima nifike tufanyie promotion na support watu wa bodaboda na kina mama wetu wa soko. Na ndio maana nimefika hapa, sababu nataka kurudisha mkono na niseme asanteni kwa vile mlitufanya siku hiyo na vile mnazidi kufanya. Kitu moja tu peke yake mimi nataka kuomba Your Excellency, sababu nimechelewa na najua masaa imeenda. Kwa mambo yote ile ambaye imesemwa, mimi najua hawa waheshimiwa wenzangu wamezungumza kuhusu mpango wa soko na ile maneno ambayo inaendelea. There's just one request that I want to make, Your Excellency. Ni kuhusu hao vijana wa bodaboda. Na unajua hao walitushikilia sana wakati wa campaign. Ile bei bado inachajiwa mtu kupata license ya kuendesha pikipiki, Your Excellency, ndio inafanya wengi wao hawana driving license. Hiyo bei iko juu sana. Mimi nataka kurequest collaboration ya Ministry of Transport, wale NTSA na TVETs zetu, tuone kama tunaweza punguza hiyo bei hata na asilimia 60 ama 70 ili hawa vijana wetu biashara yao iweze kunoga. Because as it is today, many of them wanaendesha, na si kupenda kwao, ni kwa sababu utafanya nini ukiambiwa ulipe 12,000, 13,000? Na unajua hawa ni mahasla wale wametushikilia miaka mingi. Kwa hivyo mimi nataka kuomba Your Excellency, na mimi najua wewe ni mtu unajua kuendesha kazi, fanya mpango ili bei hiyo ishuke, vijana wafanye biashara yao bila kusumbuliwa. Kina mama zetu, asanteni sana. Nimekuja hapa na mkono wangu wa support kwenu, sababu maombi yenu ndio imefanya sisi tuko hapa siku ya leo, na tutarudi tena na tena hapa Kiambaa. Mnatukaribisha tukuje kila siku, tutangetange bila uoga. Tukubali kutishwa ama tusikubali? Tusikubali. Hapa ni nyumbani kwetu, kila mtu akuje. Bas, next Sunday tutakuwa hapa tena. Mimi natoa mchango wangu. Wapi ule mtu tena? Anapotea wapi? Ama ame oh, wewe pana lala. Unajua hapa ni Kiambaa sasa. Nimesema huyu ni mchango wangu shilingi nusu milioni, 500,000.
Aya, tumpigie Aaron half a million shillings, nusu milioni cia Senate Majority Leader neguo. Aya, thank you. Mutikamakio nĩ sarakasi, gũtirĩ thoko ĩtakoragwo na drama, ithe tiguo? Si tumeenda vizuri? Mimi ili nimualike naibu wa rais. Sasa si tuko na mgeni wa heshima ambaye ndiye Deputy President of the Republic of Kenya. Neguo? Na nĩ mwaigua hapa Kiambaa nĩkuo kwarĩ birthplace ya UDA, githĩ tiguo? Na Kawanjikũ na kĩ? Githĩ tikuo yaciarĩirwo gũkũ?